Tanzania na meneja mkuu wa miradi wa elimu weledi wa sekondari. Awali ya yote, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja wenu mliohudhuria hafla hii. Tangu tawi letu la Ujirani Mwema ianzishe Dar es Salaam mwaka 2005, tulifunga ofisini Zanzibar mwaka 2016 na tumekuwa tukipanga na kufanya miradi ya elimu kwa takribani miaka 7. Ujenzi wa shule, ujenzi wa kituo cha elimu kwa vyombo vya habari, utayarishaji wa vipindi vya utangazaji wa elimu na kadhalika. Imekuwa ni miradi ambayo tumekuwa tukifanya Zanzibar, hasa katika kisiwa cha Unguja. Kwa takriban miaka 2, 2020 na 2021, tumepitiwa janga la ugonjwa wa corona. Mara nyingi nimeona watu ambao wamepoteza sio tu marafiki wa mbali mbali, pia ndugu wa karibu wa familia. Kwa sababu ya virusi vya corona vinavyoambukiza sana, watoto wetu hawakuweza kwenda shule na walipoteza tu wakati wao wa maana wakiwa nyumbani. Shirika la Ujirani Mwema Zanzibar ilijitahidi kuwekwa mazingira ambayo watoto wanaweza kusomesha hata kama hawakuweza kwenda shule huku kukiwa na matatizo hayo. Njia moja na matokeo yake ilikuwa elimu kupitia utangazaji kupitia redio. Kwa sasa tunatayarisha programu 50 zinazoshughulikia masomo ya sayansi, hesabu na Kiingereza ya shule za sekondari. Tukianza na kituo cha KMEC kilichojengwa Unguja, masomo ya darasani ambayo kwa kiasi fulani yalikuwa magumu kwa watoto yalibadilisha kwa njia ya kufurahisha na kuvutia, kutengeneza kipindi cha redio na kutangaza kupitia Elimu FM, ida inayotolewa kwa Wizara ya Elimu. Kwa mara nyingine tena, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa watendaji wa Wizara ya Elimu na wadau mbalimbali kwa kazi nzuri walioifanya kwa ajili hiyo. Kuna msemo huko Korea unasema kwamba elimu ina miaka 100. Kwa maneno mengine, elimu ni urithi wetu, mali yetu na rasilimali ya thamani ambayo itadumu milele na milele. Maji na mikate ni muhimu sana, lakini elimu ni muhimu vile vile sana. Nadhani sisi sote waelimishaji wanaofundisha sio walimu tu, bali wazazi, majirani, jamaa na hata kila mtu anayezunguka jamii ni mwalimu wa wanafunzi na watoto wetu. Kwa hivyo nataka kutoa wito moja kwa kila mtu aliyehudhuria leo. Katika siku zijazo tuzingatie zaidi elimu ya watoto wetu na tuunge mkono maisha yao ya baadaye kwa upendo sana. Methali moja ya Kiafrika inasema kwamba inachukua majirani 100 tofauti kulea mtoto. Zanzibar hii kuna watoto wangapi? Shirika letu la Mjirani Mwema Zanzibar ilitaendelea kukimbia ili kuwafikia wenyewe mahitaji zaidi. Pamoja tunaweza. Asante sana.